Cha pili mabao matatu. What else would you want? Kwa hiyo nafikiri ni game nzuri sana na mambo yetu yako sawa.
Kwa aina ya mechi na ukubwa wake, ulitarajia ushindi wa namna hii?
Najua kulikuwa na tension kubwa sana, lakini tunajua kabisa kwa Mkapa mtu huwa hatoki. Kuondoka na goli ngapi ndio kilichosalia. Kwa hiyo nadhani kulikuwa na matumaini makubwa sana ya ushindi, lakini ya goli ngapi nafikiri ni bonus kupata magoli yote ambayo tumeyapata hii leo.
Ushindi huu unawapa tumaini gani kwa kuwa tayari Simba imefuzu robo fainali?
Sasa sisi tulijua tu tutakwenda. Kuna watu walikuwa wametangulia, tunajua sisi tulikuwa tunafuata, kwa hiyo hatuna tatizo sisi kabisa.
Unazungumziaje timu mbili za Tanzania zipo?
Historia nzuri sana. Mimi nasema kwa sababu soka letu linakuwa sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuona timu zetu zinakwenda zinapofika na nadhani zitafika mbali. Sipendi zikutane katikati hapo, lakini hatujui itakuwaje. Lakini nadhani ni heshima kubwa sana kwa Tanzania kupeleka timu mbili kama hivyo.
Mchezaji gani amekuvutia leo hii? Nadhani ni
Chama nadhani. Chama leo ameperform vibaya sana na unajua kuna wakati wanasema kwenye mechi kubwa hatokei, lakini nafikiri leo ameonyesha uwezo wa juu sana na amesaidia sana timu kufika ilipofika. Kwa hiyo nashukuru ushindi mzuri huu.
Sawa, wazungumzaji wanamlinganisha na Pacome.
Sitaki kwenda huko, lakini nafikiri Chama ni Chama, Pacome ni Pacome, lakini kila mmoja na timu yake, na nafikiri performance ya leo ukitoa Chama na wachezaji wote kwa ujumla, kwa sababu unajua kabisa Simba hivi karibuni kidogo tulikuwa kama tunasuasua, lakini kwa performance kama hii nafikiri imani itarudi sasa kwa mashabiki, imani itarudi kwa Benchika na wachezaji. Kusema kweli mashabiki watakuwa wamefurahia sana kuona performance kama hii ya leo. Kwa hiyo nadhani wachezaji kitu wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba performance kama hii inarudiwa mpaka tunaponyanyua lile kombe.
Salim, sasa ni rasmi, timu mbili zimepeleka robo finali, zimefika kwenye hatua ya robo finali.
Yes.
Pengine hili unalizungumzaje kwa Tanzania kwenye mpira wake?
Ni nzuri sana, inaonyesha kiwango gani ambacho ligi yetu inapokwenda, mpira tunaocheza, na nafikiri ni heshima kubwa sana kwa nchi. Hili ni jambo zuri, litasaidia kutangaza football yetu, litasaidia kutangaza nchi, lakini pia kuvutia wachezaji kutoka ligi nyingine, na tunaona kama ligi ya England inavyokuwa maarufu kule na kuvutia watu na kuvutia wawekezaji, ndicho kinachotokea Tanzania sasa hivi, na nafikiri ni hatua nzuri sana.